Gilly Bonny Online TV.
Nasema hivyo kwa sababu wengi wa vijana waliomo katika ngazi mbalimbali za serikali ni wale waliozaliwa 1970 mpaka 80. Lakini tujiulize uaminifu wao, ufanisi wao, uzalendo wao katika kulijenga taifa hili. Sasa vijana wote ambao wamepata hizo nafasi wajiulize hayo. Je, ana ufanisi wa kutosha? Ni mzalendo wa kutosha? Na mambo mengine katika kujenga taifa lake. Nakumbuka hayati marehemu Dr. John Pombe Magufuli, kwa usumbufu alioupata kwa vijana, akasema hawa vijana wa 80 wananiendesha sana. Hasa vijana wa 80, na ukiona wale tumbua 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 wote ni vijana wa 80. Lakini wapo wa 80 ambao bado wanaendelea kuchapa kazi. Nakumbushwa kwamba mbali ya mkeka wa Ma-DC wakuu wa wilaya, bado nina mkeka wa wakurugenzi na madasi haujatoka. Na hizo zote ni fursa zenu vijana. Ndani humu tulimo, hapa tulipo, kuna vijana wa rika mbalimbali ndani humu, jinsia mbalimbali, elimu ngazi mbalimbali na itikadi za kisiasa mbalimbali. Wote tuko hapa kama vijana. Mnakutana wapi? Nataka niulize. Mkitoka hapa, maelekezo yanayotolewa, sera zilizosemwa, mnakutana tena wapi kama vijana? Bila kutizama jinsia zenu, itikadi zenu za kisiasa na mengine, mnakutana wapi kujadili mambo yenu na kuweka ajenda za kitaifa? Na hapa linanikumbusha lile alilosema mwanangu, lile baraza la vijana ambalo limesemwa siku nyingi lakini halijaundwa. Tutakwenda kuangalia kwa undani kwa nini halikuundwa, kuna vikwazo gani, na tuone jinsi ya kuwaundia platform au jukwaa mtakalopata nafasi kama vijana wa Tanzania kuweka ajenda za kitaifa. Najua mkitoka hapo mnakwenda kuweka tena ajenda za itikadi zenu za kisiasa katika jumuiya za vyama vyenu, na hilo linaruhusiwa kisheria kabisa. Lakini kwanza muwe na ajenda za kitaifa. Ndugu zangu vijana, nilikuwa najiuliza pia, jukwaa la kama vijana wa Tanzania halipo sawa, lakini majukwaa au jumuiya za vyama vya siasa za vijana zipo. Lakini huko kwenye jumuiya zenu mmekaa lini na kujadili maamuzi ya sera yanayofanywa na serikali na mkatoa maazimio yenu? Labda tuchukulie CCM wamekaa jumuiya ya umoja wa vijana, kuna jambo la kiserikali limekuja, wamekaa wamelijadili, wakaangalia faida na hasara zake, wakarudi serikalini wakasema, jamani, sisi tumeipembua hii, tumeona hili. Kwa muda mrefu mimi sijaona. Nipo kwenye serikali muda mrefu sijaona. Vijana kajipangeni. Kubwa linalofanyika kwenye jumuiya ni kupanga safu, ni kusherehekea chaguzi, ni kubeba wagombea, lakini yale yanayowashika vijana hayafanyiwi kazi. Naomba sana jumuiya za vijana kwenye vyama vya siasa, nendeni kaangalieni maslahi ya vijana. Acheni hii kubeba beba wagombea. Sasa hivi sisi CCM tuna uchaguzi mwakani. Najua tayari watu wameshapiga mahesabu ya kuuza wagombea na kunadi wagombea. Sitaki kuona hili linatokea. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nataka jumuiya ya vijana mjipange vizuri. Mjipange kufanya uchambuzi wanayotokea nchini Na mtuambie ajenda zenu kwenye hayo ni zipi. Mkianza nyinyi, jumuiya nyingine zitafata, lakini muoneshe njia nyinyi wa chama changu. Hiyo ni challenge au changamoto na iacha kwenu. Katiba zenu zinaelekeza mambo mengi sana, lakini kwa bahati mbaya hayatekelezwi. Ilani yetu inaelekeza mambo mengi sana, lakini kwa bahati mbaya vijana mnangojea mikutano, tunakwenda kukagua ilani, mbio msururu tunakwenda kukagua ilani. Lakini vijana mnashirikije? Mmewapanga vipi kwenye kuchangia hiyo? Ndio mambo tunayotaka kuona. Kama mnafanya, naomba muyafanye kwa uwazi, tuone na tuwapongeze. Lakini jingine ni ushiriki wenu vijana wa Tanzania kwenye mambo yanayohusu vijana kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola, lakini kule UN. Mnashiriki vipi vijana wa Tanzania? Ni nani wanaokwenda? Ninalolielewa, kuna NGO na taasisi ambazo zinapata ufadhili kwa watu wanaowafadhili, ndio wanaowezeshwa kwenda, lakini wakirudi wanapeleka mrejesho kwa nani? Vijana wa Tanzania mnasikia nini wanaporudi? Lakini mrejesho unatolewa kwa lugha gani? Lugha ya aliyotoa pesa au lugha yetu ya Tanzania, ili vijana muelewe? Hili nalo vijana mnatakiwa kukaa na kulifanyia kazi. Vinginevyo mnakubali kunyang'anywa haki zenu na kwamba hamjajipanga vyema na hamjui wapi mnaelekea. Pamoja na hayo, sera yenu ya maendeleo ya vijana ni ya muda mrefu ya mwaka 2007. Tangu wakati huo mpaka leo, mabadiliko makubwa yametokea nchini lakini pia duniani ambayo yameathiri sera yenu ya vijana. Sasa maswali yangu ni kwamba hivi vijana lini mlikaa mkaipitia sera yenu ya vijana mkatuambia serikali kwamba jamani, sera yetu ni ya muda mrefu na toka imetungwa haya hayakuwepo, lakini leo haya yapo, tunaomba ibadilishwe? Sijui waziri kama umepokea hilo. Waziri ananiambia wanaanza mapitio ya hiyo sera, na kwa maana hiyo ni serikali imewataka vijana leteni maoni yenu, lakini mlitakiwa wenyewe mkae na mlifanye hilo, mtuambie sera yetu inasema hivi, lakini mabadiliko ni haya na haya, tunaomba serikali sera yetu iwe na mwelekeo huo. Kwa mfano, sera ilipotungwa masuala ya mitandao haya yalikuwa hayajaendelea kama yalivyo sasa, lakini ukisoma sera hii leo hakuna maendeleo ya mitandao au mifumo ya mitandao yaliyopo leo. Kuna swala la afya, mambo mengi wakati sera inatungwa hayakuwepo. Leo masuala ya afya yamebadilika na tungependa sera ile ijielekeze kwenye afya za vijana kwa mtindo uliopo sasa hivi. Kwa hiyo huo ni mfano tu kwamba vijana mna mambo ya kufanya ndani ya nchi yenu kwa ajili yenu, kwa maendeleo yenu, lakini mmeacha mikono. Ndugu zangu vijana, changamoto nyingine ni pamoja na athari za ukimwi pamoja na madawa ya kulevya. Takwimu zinaonyesha kuwa 80% ya maambukizi mapya yanatokea kwa vijana. Aidha, vijana ni waathirika wakubwa wa dawa za kulevya. Matatizo mengine ni rushwa, kwa sababu vijana ndio wanaotoa huduma na kupokea huduma kwa kiasi kikubwa, na hivyo tatizo la rushwa linawazunguka. Serikali imejitahidi kushughulikia masuala haya. Mathalani kwenye tatizo la ukimwi, tunaendelea kutoa elimu ili kuwaepusha vijana dhidi ya ambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Aidha, kwa upande wa rushwa na dawa za kulevya, nyote ni mashahidi kuwa kwenye miaka 5 iliyopita nchi yetu imefanikiwa sana kupiga vita rushwa na kudhibiti uingizwaji wa madawa ya kulevya nchini. Na hili limethibitishwa na ripoti mbalimbali za taasisi za kimataifa. Mfano, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu Limeipongeza nchi yetu kwa kupunguza uingizwaji wa dawa za kulevya kwa 90%. Lakini pia ripoti mbalimbali zimekuwa zikiisifu nchi yetu kwa kupiga vita rushwa na kwamba Tanzania imepunguza kiasi kikubwa cha rushwa nchini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.